Hii ni ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Olenasha. Amemwagiza afisa elimu mkoa wa Tanga kuweka kambi katika wilaya ya Kilindi na hatimaye aibue nini sababu zilizosababisha wilaya hiyo kushuka kitaaluma kwenye matokeo ya kidato cha nne kwa asilimia 83 hadi kufikia asilimia 55 kwa mwaka jana.
Lakini kubwa niseme kwa mwaka wakati mitihani ya mwaka jana kulikuwa na wimbi kubwa sana la tetesi kwamba Kilindi kuna mbinu za udanganyifu ambazo zinafanywa na walimu. Kwa hiyo usimamizi wa mitihani ulikuwa ni mkubwa mno, na hata watu kutoka baraza la mitihani pia walifika kusimamia katika madarasa yetu. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni vigezo kwamba hatukuandaa vizuri.
Kwa hiyo tulivyoiona hii hali, tulivyoitisha kikao, ndo wakaanza kutoa malalamiko yao kwamba sisi tumekuwa tunawahitaji wao wafanye kazi, lakini wao maslahi yao hayaboreshwi. Na ndio maana hata swala la morali ile ya kufundisha watoto ikawa iko chini, na hali ambayo inawafanya sasa watoto watumie mbinu za ziada kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao, hali ambayo hata afisa elimu ameisema.
Naibu Waziri Olenasha ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi ya kutembelea miradi ya elimu katika wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga.
Nikiangalia ripoti yenu, nikisikiliza maelezo ya maafisa elimu, wadhibiti ubora, kuna hali ambayo hairidhishi. Inaelekea usimamizi wa elimu sio mzuri. Sasa afisa elimu wa mkoa, hilo ni la kwako, naomba uje ukae tena, nenda urudi, muangalie kwamba shida iko wapi, kwa sababu kuna shida. Kwa hiyo wewe, mimi nikirudi wewe utabaki huku au ukienda itabidi uje mapema. Mkae muone, kwa sababu Kilindi kuna shida. Kuna shida, tunaona kabisa, nasikiza maelezo ni ya kawaida sana, lakini kuna changamoto. Na nafikiri kitendo cha kwamba ni moja kati ya maeneo ya pembezoni, kwa sababu ni maeneo ya pembezoni, mara nyingi inakuwa ni kichaka cha maafisa wa serikali kutofanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni lazima urudi mjue shida ni nini na muweke mikakati ili kuondoa changamoto zile.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.